Utekelezaji wa ilani ya chama katika jimbo letu la Vunjo kwa kipindi cha mwaka 2021-2022. Kwa ujumla, Vunjo kama majimbo mengine Tanzania imenufaika sio tu kwa miradi ya maendeleo ambayo tumeletewa hapa kwetu, na natumaini tunanufaika zaidi kwa mikakati na sera ambazo na pamoja na miradi ya kitaifa ambayo inatekelezwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, na ambayo inatekelezwa kama nilivyosema kishupavu, na naamini kwamba yale yote tunanufaika nayo. Tuseme kwamba okay, ilani ya chama ni miradi ya maendeleo Vunjo. Kuna mambo mengine. Kwa mfano niseme kwamba chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, daktari, mapato ya serikali yameongezeka kutoka trilioni 1.4 yamefika trilioni 1, wastani wa trilioni 1.7 kwa mwezi. Pia tuseme kwamba kuna jitihada nyingi zinatumika kuimarisha huduma za afya zinazochangiwa na mikopo. Kwa mfano ile mikopo tuliyopata, nasema kama ile mikopo wa IMF pia ulitumika kuboresha pamoja na kumaliza maboma kwenye vituo vya afya, na tulijenga, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilijenga vituo 394 kutokana na fedha zile na zahanati 763 zikiwemo pamoja na vifaa vya kisasa ambavyo vimepelekwa kwenye mahospitali ya rufaa kwenye mikoa yote. Pia kuna utekelezaji wa miradi ya kabambe ya kisekta kwenye sekta mbalimbali. Kwa mfano miradi ile ya SGR bado unaendelea, jamani, pesa nyingi inaenda kule. Bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea kujengwa, liko kwenye asilimia 80, takriban asilimia 80. Usafiri wa anga nao unaboreshwa kujenga viwanja vya ndege kwenye maeneo mbalimbali. Naamini hata hiki cha kwetu cha hapa Moshi mjini nacho kitapata ukarabati siku za karibuni. Lakini meli zinajengwa kwenye maziwa, ziwa Victoria na kadhalika, pamoja na barabara zinaendelezwa. Kwa hiyo utaona kwamba kuna vitu vingi vinafanyika kwenye ilani hili. Kuna ishu ya kuimarisha uchumi pia ambayo ni sera, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwamba kweli sera zimekuwa madhubuti, na utakuta kwamba mfumuko wa bei kwa mfano, mfumuko wa bei bado uko chini ya asilimia 5, wakati Ulaya ambako wao ndio wanakuwa na mifumuko chini ya asilimia 5, Ulaya sasa hivi mfumuko wa bei unakimbilia kwenye asilimia 10. Nchi kama Holland, Uholanzi huko mfumuko wa bei ni asilimia 13. Sasa niseme pamoja na hivyo pato la taifa linaendelea kukua. Tulikuwa kwenye asilimia 7 likashuka kwa sababu ya uviko, likafika kwenye, tukawa tunakuwa kwa asilimia 4.8, sasa limefika asilimia 4.9 na linaenda kukimbilia kwenye asilimia 5.3 katika mwaka huu tunaotekeleza bajeti sasa hivi. Niseme pia kwamba kuna kwenye hii la kilimo, katika mkakati ambayo imechukuliwa na serikali sasa hivi ni hilo la kuhakikisha kwamba tunapata mbegu bora na pia tunapata maafisa ugani wa kutosha, na kila afisa ugani anapata pikipiki zimeshagawa. Kwa hiyo pamoja na hiyo wanakuwa na vifaa vya kupima udongo. Kwa hiyo usilime tena bila kupimiwa udongo. Muombe afisa ugani wa kata aje angalie ili aweze kupima kama udongo huo unafaa kitu gani. Hata huu udongo ambao tuna kwetu kunasema umechoka, lakini ule udongo bado unaweza ukahimili mazao aina fulani. Kwa hiyo ni vizuri tupime hiyo kitu. Sasa niseme kwamba katika swala la mbegu bora, sisi tulikuwa tunasema kwamba tuchangamkie maparachichi kwa sababu avocado zimekuwa na bei nzuri, japokuwa mara nyingine unaona inashuka kwa sababu fulani fulani, lakini ukweli ni kwamba bei za maparachichi ni nzuri sana katika soko la dunia, na kuna oda nyingi, yani kuna soko kubwa, China wanataka, Marekani wanataka, kila mahali wanataka. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tunatakiwa tuchangamkie hilo bila kusahau kahawa. Sasa niseme kwamba niliomba mimi miche, niliomba miche 70,000. Miche 70,000, hata kumbe nikakuta kwamba ni mingi mno, hata ningepata saa zingine za kutumia, kwa sababu watu walioomba mimi niliwaambia waandikishe kwenye kata, watu waombe miche. Nilipokuja kupiga hesabu ni ngapi wameomba, wameomba 8,900 basi ndio waliomba. Wengine kata nyingine wala hakuomba. Kwa sababu baada ya kumuomba waziri, hizi miche zinauzwa, miche ya mparachichi ya kisasa inauzwa. Inauzwa shilingi 3,500, wakasema sasa watauza 2,500. Mimi nikasema wale watu wangu watapata wapi hiyo hela? Kahawa haizai, sasa tutafanyaje?
Wakakubali kunipa miche bure. Uchukua miche yako otesha, lakini uwe kwamba ukweli umejiandaa kuotesha. Hii miche ni miche yenye thamani, ukiiona ni miche mizuri sana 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 ya kisasa. Baada ya miaka miwili tu unaanza kuvuna. Miaka miwili unavuna. Miaka watatu unavuna mpaka unachoka. Sasa mti mmoja unaweza ukatoa, watu wanasema wana estimate kwamba mti mmoja unaweza kukupa shilingi milioni 2 faida. Mti mmoja tu. Hiyo ndio sio mchezo mchezo. Kwa hiyo naomba hiyo nalo tulifuatilie. Nimeonyesha miche ya ndizi. Nikamwambia ule mche ukishazaa mara moja basi unakufa moja kwa moja. Nikasema miche gani ya ndizi hiyo? Miche lazima itoe vitoto, hasa miche ambayo itoe vitoto sijui, lakini pia inazaa mkungu ambao huwezi kubeba. Utekelezaji wa ilani chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan umekuwa ni rahisi kwa sababu kuna vitu anaviingiza. Alitangaza tu kwamba nitampa kila mbunge, kila jimbo linapata milioni 500. Alafu baadaye akaja akasema naongeza bilioni 1 kwa TARURA kwenye kila jimbo. Kwa hiyo tukawa tumepata bilioni 1.5 kwa kila jimbo kwa TARURA. Sasa unajua watu wengine wengi sana viongozi wa nyuma walikuwa wanasema Kilimanjaro kila kitu kiko vizuri bwana, pelekeni huko. Wale barabara kule ziko safi kabisa. Hawakuwa wanajua kwamba kuna changamoto kuliko maeneo yote duniani hapa kwenye mambo ya barabara huku Kilimanjaro. Kwa hiyo naamini sasa hivi itakuwa wanasema kwamba kwenye kata au kwenye kata wanapoenda kuainisha ni barabara zipi za kufanya maintenance au kuweka changarawe au kupanua, basi lazima watahusishwa madiwani, watahusishwa watendaji wa kata na viongozi wengine wa chama kwenye kusema kwamba ni kweli hii ikifanyika hivi tutafurahi. Na baada ya kusaini mkataba wanapata kopi na halmashauri inabaki na kopi yake na yule mkandarasi. Kwa hiyo baadaye anapomaliza lazima anakabidhi kwa wale viongozi wa kata kwamba nimemaliza jamani, nisainieni hapa, ili akachukue hela yake ya mwisho. Lakini naamini mwongozo huo, na namshukuru sana mratibu wa TARURA kwamba amekubali hilo lifanyike na ndiye anatekeleza hilo, na naamini kwamba tutaanza kuona kwamba thamani ya fedha inayoingia kwenye matengenezo ya barabara inakuwa vizuri. Lakini katika wasilisho tunalofanya, niseme kwamba katika wasilisho tunalofanya kuna vitu vingine ambavyo hatukuviweka kwa sababu ndio vimeanza. Kwa mfano hii matengenezo ya hii barabara ambayo tuliiomba sana, barabara hii ya Himo Makuyuni Lotima, walianza kutengeneza TARURA kwa kutumia hela zao za ndani. Au baadaye wakasema watatengeneza kilomita 1 tu, lakini baadaye naona mheshimiwa, baada ya hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa pale, na wale waliokuwepo walisikia akitoa ahadi hiyo. Baada ya kunani, naona wameanza, wametuma fedha sasa ya kuendeleza ili angalau tuweze kufika kilomita zile ambazo tumeahidiwa ambazo ni kilomita 7. Hata zitaenda polepole lakini zitaenda. Ile barabara ya kule Nduoni inaanza Pakula kwenda Nduoni kuconnect kule Marangu Mtoni, na yenyewe wameshaweka mkandarasi. Natumaini watu wameona mkandarasi kwa kiwango cha lami. Ile ni kiwango cha lami. Kwenye ilani nasema kiwango cha lami na serikali itafanya kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo naamini ile nayo ni kitu ambacho hatujakiweka lakini kimeshaanza. Niseme kwamba hii barabara ya Pofu Mandaka kwenda Kilema Hospital ni iko pia kwenye huo mpango wa hii inakwenda connect Marangu Mtoni, lakini wale wanaoipita wanajua wazi kwamba tayari pia tulikuwa tumeomba na watu wa TANROADS walikuwa wamekubali kuwa wanatumegea kidogo kidogo kwa kupunguza kilomita moja moja kila wakati wanapopata hela ya ziada kwenye miradi yao mingine. Kwa hiyo naamini tunaenda hivyo. Na pale bungeni msifikiri kwamba tunaenda tu pale bungeni kupiga kelele. Mara nyingine kule kusema unaweza swali la kawaida ndio, lakini kweli ni kwamba mambo mengi tunayafanya nyuma ya curtain, nyuma ya pazia. Lakini nataka niwahakikishie kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu, na naamini Mungu atazidi kutuonyesha mafanikio makubwa sana. Sasa niseme kingine ambacho sasa kwa sababu tumetoa hiyo ya haya kwenye maandishi na kwa lugha nyepesi nyepesi tu, hii taarifa ambayo mimi nilijiandaa kwa kila kata imenufaika kwa lipi, lakini ukweli ni kwamba Hamwezi kupata wote kwa wakati mmoja. Wale ambao hawajapata nyingi sana kipindi hiki wataanza kuona pia wanapata